Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa tatu mwaka 2026. Tunasoma Waamuzi sura ya 17 mpaka sura ya 19. Hapa tunaona wana wa Israeli hawakuwa na mfalme wala kiongozi kwa wakati huu. Kwa hiyo watu walikuwa wakiabudu miungu, wakichonga sanamu na kuziabudu. Yaani hakukuwa na yule mtu ambaye anawaongoza kwamba wanatakiwa kumwabudu Mungu huyu wa kweli. Ni kila mtu alikuwa anajiamulia, anachonga sanamu, anaziabudu. Kwa hiyo mambo yalikuwa yanaenda hivyo, uovu ukawa unazidi kuongezeka, watu wakawa wanafanya mambo ya ajabu. Kitu ambacho tunatakiwa tujifunze ni kwamba ili tuweze kuishi maisha ambayo yanaeleweka, tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kiongozi wetu awe ni Roho Mtakatifu, kwa sababu tunapoongozwa na Roho Mtakatifu hakuwezi kutokea mambo ya ajabu ajabu kwenye jamii yetu. Uovu, mambo haya yanayoendelea saizi, watu wanauana, wanachinjana. Utakuta kuna watu wanachinja ndugu zao, wanawaua kwa ukatili. Saa nyingine ni kutokana na mali, imani tu za kishirikina. Ila Mungu anapotuongoza sisi kupitia Roho wake Mtakatifu, tunajawa na upendo na kuwapenda wengine na kuwathamini wengine. Mtu ambaye ana upendo wa Mungu huwezi kuona anamuua mwenzie kikatili namna hii. Maombi ya siku ya leo, muombe Mungu akupe kuwa na upendo ule wa kimungu ndani yako ili uweze kumpenda yeye na kupenda wengine. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.